Na ile siku ambayo watu wengi tulikuwa tunaisubiria kuhusiana na harusi ya dada yetu Zarina Hassan au Zari the Boss Lady, ndivyo wanavyofahamika, also known as Zari the Boss Lady, na ndio imefika hivyo, na mnaona kama hapo kwenye video inavyoonekana Zari akiwa anavishwa pete. Lakini leo nakuletea uchambuzi kuweza kujua what's going on katika hii harusi ya Zari. Bwana, ni harusi kweli ama ni mieyusho? Na kama ni mieyusho, mbona tunamuona yule mpenzi wake ama mchumba wake ambaye yuko naye siku zote ndio yuko hapo? Sasa kama ni mieyusho, mbona ni kama vitu really hivi? So baki na mimi ili uweze kujua kwamba what's going on. Nimekuletea uchambuzi wa kina na kila kitu kiko hadharani kabisa. Basi bwana, unaambiwa limefanyika bonge moja la party, na ukiangalia kwa ukaribu ama ukiangalia vizuri utagundua kwamba hakuna shehe wala hakuna mchungaji katika hii issue ya Zari the Boss Lady. Sio, mnanielewa eh? Hakuna shehe wala hakuna kiongozi yoyote wa hakuna, okay, sorry, hakuna kiongozi yoyote yule wa dini ambaye ameparticipate katika hii sherehe ya Zari. Sasa kama ni harusi, of course tumezoea kuona kwamba lazima ufunge ndoa ndio ufanye harusi. Kwa wale msiofahamu tofauti ya ndoa na harusi ni kwamba ndoa ni lile tendo la kwenda kula kiapo, and then harusi ni combination ya sherehe na ndoa and everything. Lakini katika hii issue ya Zari tunaona harusi tu pasina kuwa na ndoa hapa. Bwana, lakini sasa kuna maneno ambayo yameshasemekana sana kwamba hii bwana sio ndoa halali, kwa sababu Zari na mume wake wamefanya hii sherehe yao bila kuwa na mtu wa dini. Sasa issue iliyopo ni kwamba Zari pamoja na huyo bwana wake hapo tayari walishafungaga ndoa. Ndivyo ambavyo inasemekana kwamba walifunga ile ndoa, mnaelewa ile ndoa ya kimya kimya ile, yaani wapo familia tu pamoja na kiongozi wa dini, ndoa inapita basi. Na ndio maana kama umenotice mara nyingi Zari amekuwa akimuita huyu jamaa mume wake. Watu wanashindwa kuelewa kwamba kwa nini anamuita mume wake. Of course aliwahi kushare na sisi picha. So kuna kipindi bwana Zari pamoja na Shakibu walipostigi hizi picha, na kuna baadhi ya picha zilikuwa zinaonyesha design kama wako katika suala la kufunga ndoa, though hawakutaka kutangaza, na hii ikawa imeibua hisia nyingi sana kwa watu. Pengine hawakutaka kutrend kuhusiana na swala la ndoa, walikuwa wanataka ifike siku ya reception kabisa ama harusi kama ambavyo inaonekana, ndio waweze kuweka mambo hadharani. So hii siku bana, kwanza ukiangalia tu mavazi ya Zari utakuwa unaelewa kwamba what was going on here, kwa sababu inaonyesha kwamba Zari yuko katika vazi la kujistiri, bwana amevaa hijabu, lakini bwana harusi naye mnaona kama mnavyoona hapo amevaa nguo fulani ambazo mara nyingi mabwana harusi wa dini ya Kiislamu wamekuwa wakizitumia sana katika swala zima la kufunga ndoa. Hapo amekosa kifimbo tu hapo. Kwa hiyo swala la ndoa tayari lilikuwa limeshapita, and this time around ilikuwa ni swala tu la sherehe ama harusi. Sasa kitu kingine ambacho kipo ambazo ni za ndani kabisa, unaambiwa bwana ile harusi ina kitu gani sasa? Unaambiwa kwamba Zari siku hizi amekuwa akifanya kazi sana na kampuni ambazo zinapeleka content kule Netflix, na katika moja kati ya content ni hiyo harusi. Unaambiwa ndio maana unaona hakuna video nyingi ambazo zimetrend kwa sababu ni content ambayo inakwenda kwa ajili ya kuuzwa kule Netflix.
Zari, aka the Boss Lady, and this September, I'm super excited to say I'm coming back to Nairobi with fine urban construction and interior.
Zari mi nadhani amshukuru sana Diamond kwa sababu hii fame aliompatia imekuwa ikimpa deals nyingi sana sana sana. Mmeona jinsi ambavyo anazunguka mara Nairobi, mara huku South Africa kwenyewe amepata umaarufu mkubwa kwa sababu ya hii fame ambayo amepatiwa na Diamond mpaka kuweza kupata hizo chance ama fursa za kwenda kufanya hivyo vipindi huko katika kampuni inayopeleka content Netflix. Kwa hiyo kilichopo sasa hivi ni kwamba Zari bana ni mambo ya ndoa na kuolewa tayari ameshapita, kwa sababu mnajua mtu akishaolewa mara ya kwanza, ndoa ya pili waga hawaitiliagi maanani kiivo, kwa sababu tayari alishafungaga ndoa na marehemu mume wake Ivan, na sasa hivi hawezi tena kuanza kufanya ekaeka ndoa kubwa, harusi kubwa. Tayari ameshafanya ile, yuko na experience, hana tena ile wanaita nini, hana ile mzuka kwamba nataka ndoa kubwa, gauni kubwa. No, amefanya vitu vyake simple sana, vitu vyake vimeenda kisheria, kihalali, lakini ndo hivyo. Sasa Mange ametia neno juu ya hii ndoa ya Zari the Boss Lady, amesema kwamba hii ndoa ni kwa ajili ya kipindi tu, lakini asichokijua ni kwamba hii ndoa inawezekana ishafungwa kitambo sana kutokana na Mambo hakutaka kuweza kuyaweka hadharani haya mambo. Sasa tuangalie Mange Kimambi ameandika nini basi juu ya hii, kwa sababu kama mnavyoelewa kwamba Mange ni hasimu nambari moja wa Zari the Boss Lady. Unfortunately ameenda kuposti kwenye app. Kwa hiyo wale ambao mna app mmeambiwa mjitundike na haya mavazi ya Shakib na Zari. Mmeelewa jamani? Mnaelewa na mnaelewa kilichopo. So kama ulikuwa unajiuliza kwamba hii harusi ama ndoa ya Zari imekaaje, mbona hatuoni kitrendi sana, basi ukae tu ukielewa kwamba very soon wale ambao mna app ya Netflix mtaweza kuona each and everything ambacho kinaendelea ama kilicho happen kuhusiana na hiyo harusi pamoja na ndoa ya Zari ambayo inaonekana imefungiwa maeneo ya beach kama sikosei, na mume wake ni yule yule. Sasa watu watakuwa wanachanganyikiwa sana hapa wakiona kwamba kama ni kiki, mbona huyu ni mume wake ama ni yule mchumba wake wa ukweli ambaye tumezoea kumuona naye, sasa inakuwaje huyu jamaa naye aingie kwenye kiki? Sasa I hope utakuwa umeshapata mwangaza na kuweza kujua what is going on right now. Mambo haya bana ya kulingisha harusi sio kwa watu ambao tayari age imeshakuwa iko mbele, yani wako matured. Haya mambo wanafanya watu ambao pengine ndo wanaingia kwenye ndoa ama harusi kwa mara ya kwanza, lazima watafute ile kuonekana sana, watafute ile, si unaelewa tena, mapicha picha mengi. Lakini kwa upande wa Zari akaona no, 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 no pictures, na clip iliyovuja tu ni ile moja, na hapo imevuja kwa sababu mnamjua tena dada yenu anavyopenda attention. Akaona okay, acha basi iko kiende mjini ili pia watu wakae attention, hata kama hiyo episode itakuja kutoka huko sijui ni kipindi gani hiko, basi iweze kuwa ina wafuatiliaji wengi ambao walikuwa wamekaa wanasubiri kuweza kuona ni kitu gani ambacho kina happen baina ya Zari pamoja na mume wake wa sasa hivi Shakib. Of course amekuwa mume wake kwa muda mrefu sana, lakini hakuna mtu ambaye amewahi kuelewa hilo. Wengi waga tunadhani ni kwamba anamdate tu, lakini ukweli ni kwamba ndoa ilishafungwa kimya kimya. Hakutaka kina Mange waanze kumchamba. Si mnaona Mange alivyoanza kuandika eh? Anakwambia hongera Zari kwa kuoa. Sasa vitu kama hivyo ndivyo alivyovikataa mwanzo, lakini kwa sababu sasa hivi ni issue ya hela, tunazungumzia kwamba anakwenda kuingiza hela. Kwa hiyo hata kama atachambwa, lakini anaingiza hela, ameona it's okay, akaamua kuposti, amerelease hizo baadhi ya clip zikimuonesha akifunga ndoa. Sio kwamba ni kiki, ni ukweli, lakini yuko tayari kwa lolote. Watu wamekuwa wakimbully sana ule mume wake kwa sababu ni mdogo, si mnaoelewa eh? Lakini mwenyewe anajua nini kinamfanya endelee kubaki hapo. Mapenzi yana siri nzito sana, you never know kipi ambacho kinamvutia mwanadada Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, Zari the Boss Baby, kuweza kubaki kwa Shakibu. Yapo mengi sana, lakini mojawapo inaweza ikawa unajua jamaa sio hakuwa famous yule, kwa hiyo kumsumbua inakuwa kidogo ni ngumu. Alafu jamaa alikuwa hana maisha, so Zari aliona mbali sana, akaona okay, nimchukue mtu ambaye kuwa na mimi itakuwa ni privilege kwa upande wake, ili ataki niacha, akitaka kuniacha basi aanze kujiuliza, kwa sababu hawa watu ma famous amesha date nao na ameona balaa ambalo linamkuta baada ya kudate na watu ambao ni famous. So guys, it is what it is and I hope mtakuwa mmeelewa sasa kinachoendelea kuhusiana na Zari pamoja na ndoa yake. Mimi sina la ziada guys, tuendelee kufuatana pamoja na utakuja kujua each and everything. Endelea kubaki na sisi. Bye.